Ni kolabo ya Femina Hip na Best Dialogue inaleta Fema Radio Show hewani kama kawaida kupitia hapa hapa Clouds FM. Ikiwa na Jumapili ambayo kwa upande wetu hapa ni nzuri kabisa na tunaamini hata kwako ipo fresh. Kama kawaida upo na mimi Isa, pia unaweza kuniita Mnazi ukipenda, nipo na partner wangu hapa.
Anaitwa Dina Chua, lakini umnazi sijauelewa bado.
Na utauelewa. Haijamaanishwa kuuelewa. Unataka kufahamu ni kwamba uongezaji wa thamani katika mazao ya kilimo na mifugo ndio mada kuu ya msimu huu, na leo tunaenda kuzungumzia urasimishaji wa biashara. Yapo mambo mengi sana ambayo unabidi kuyafahamu katika swala zima la kurasimisha na tunaenda kuyazungumzia hata katika vipindi vijavyo, lakini leo tunajikita zaidi katika usajili na swala la kodi.
Unafahamu urasimishaji?
Kurasimisha kama neno lenyewe jinsi lilivyo, manake kuifanya biashara au shughuli yoyote kuwa rasmi.
Umebahatisha.
Ipo hiyo naelewa.
Haya basi, mpenzi msikilizaji, ni kwamba urasimishaji wa biashara ni jambo muhimu sana na la lazima kwa mujibu wa sheria.
Yep. Sana. Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kuna faida nyingi sana katika kurasimisha biashara yako.
Yeah, hakika.
Maana unapofanya inapokuwa rasmi, it means utalipa kodi kwa maendeleo yako na kwa maendeleo ya nani?
Ya taifa.
Taifa kwa ujumla.
Jumla. That's right.
Mengi zaidi utapata kuyasikia. Cha msingi au cha muhimu ni kubaki na sisi mpaka mwisho.
Mwisho. Yeah.
Sasa hivi tunaenda Iringa. Tunaenda kuongea na Dorin atuambie maoni ya wasikilizaji au wananchi kuhusiana na swala zima la urasimishaji wa biashara
Ndio. Biashara. Yes. Na yeye ameuliza umuhimu wa kusajili biashara.
zao.
Yes, twende tukamsikilize.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante studio zetu za Dar. Nipo hapa kwenye chuo cha biashara cha Redco nikikusanya maoni ya vijana kuhusu umuhimu wa kusajili biashara TRA. Nimekutana na vijana hapa tupate maoni yao.
Umuhimu wa kusajili biashara ni kwamba yani pale unaposajili biashara yako unaepukana na matatizo mengi. Kwa mfano labda usipoisajili na inatakiwa isajiliwe kule TRA, unakuwa na madeni mengi nini. Hata ukitaka kufungua biashara nyingine unaweza ukashindwa kwa sababu ya yale madeni ya biashara ya kwanza ambayo ulishindwa kuisajili. Kwa hiyo umuhimu ni kwamba wewe binafsi unakuwa vizuri kwa sababu unafanya biashara yako bila mashaka. Kusema sijui nikikaa hapa itatokea hii, sijui nini nini, kila kitu kinakuwa sawa.
Naitwa Albert Fla. Wajasiriamali kusajili biashara zao kuna umuhimu mwingi. Moja kati ya umuhimu huo, kwanza biashara inakuwa rahisi sana kutambulika. Pili, inaifanya serikali ikusanye mapato yake kiurahisi. Hiyo hapo inatokana na kwamba kwa mfano kama unapoanzisha biashara yoyote isipotambulika, ina maana hiyo hapo inakuwa vigumu sana serikali kukusanya mapato yake.
Naitwa Delphine Lucas. Umuhimu wa kusajili biashara TRA upo na ni mkubwa kwa sababu kwanza inafanya mtu biashara yake inatambulika, pili inaleta faida katika serikali kwa sababu kuna percentage fulani ambayo inabidi iende kwa sababu ya kodi ambayo inapelekea taifa labda kuboresha vituo vya afya, mashule na kadhalika.
Naitwa Mchunguzi Thomas Kazoba. Mimi naona kuna umuhimu mkubwa wa kusajili biashara TRA kwa sababu kwanza inafanya biashara yako ijulikane, alafu pia biashara yako yani ufanye biashara yako kwa uhuru, jambo ambalo linaweza kukupelekea pia kufanya biashara yako kwa uhuru kwa ajili ya kuongeza pato lako binafsi, lakini pia hata upande wa serikali kupata pato la taifa.
Naitwa Farida Ismail. Kwanza kabisa inakusaidia, kwanza inasaidia kiserikali, inasaidia kuongeza pato la taifa. Alafu pili, kwa mfanyabiashara mwenyewe binafsi, kwanza inasaidia kama endapo inatokea hata tatizo, tayari biashara yako umesajili. Labda inawezekana sehemu ambayo unafanyia biashara imeungua ghafla, kwa hiyo una uwezo wa kulipwa na serikali kutokana na kwamba ulikuwa umeshasajili kila kitu. Kwa hiyo hicho ni kitu, hivyo ni vitu mojawapo ambavyo vinasaidia kusajili biashara katika na kuongeza pato la taifa kiujumla.
Naitwa Rachel Aloni. Umuhimu kwamba mtu binafsi ni unakuwa unafanya biashara yako kwa uhuru, kwamba biashara yako inatambulika na serikali. Lakini pia umuhimu mwingine kwamba serikali inakuwa inaongeza pato la nchi kutokana na kwamba unafanya biashara yako umejisajili na unalipa kodi ya mapato, kwamba nchi inaongeza kipato.
Naitwa Alan Sanga. Mjasiriamali akisajili biashara yake anakuwa na uhuru na biashara yake kila siku anavyoendelea kufanya, kwa sababu anakuwa tayari inakuwa tayari inatambulika na serikali. Kwa anakuwa na uhuru wa kufanya biashara yake. Pia anakuwa anajua ni kiasi gani kodi analipa. Kwa hiyo kila mwaka anajua ni kiasi gani kodi analipa. Kwa hiyo kama amelimbikiza madeni anajua ni kiasi gani anadaiwa na serikali. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri yeye anatambua.
Pia kwa serikali akisajili, ina maana serikali inakuwa inakusanya kodi kiasi kile ambacho kinatakiwa, yani sio kwamba yani serikali inamuibia au nani au mfanya mjasiriamali mwenyewe labda anaibia serikali, kiasi kinachochukuliwa kodi kinakuwa ni kile sahihi.
Haya yalikuwa maoni ya vijana hapa Iringa kuhusu umuhimu wa kusajili biashara TRA. Nikiripoti kutoka hapa Redco Iringa, mimi ni Doreen Rumato wa Fema Radio Show. Kwako studio.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Kama ulivyopata kusikia kutoka kwa baadhi ya wananchi ambao wengi wao ni vijana kuhusu umuhimu wa kurasimisha biashara. Kama umeamua kujichanganya katika hizi fursa za kuongeza thamani katika mazao ya kilimo au shughuli yoyote ya kibiashara, ni vyema ukairasimisha ili uendeshe kihalali kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Maana hakuna haja ya kukosesha serikali mapato na wewe kupata usumbufu katika kufanya biashara zako, umeelewa eh?
Biashara yako. Ni kweli.
Na yapo mengi sana utakayoyakosa kama hujarasimisha biashara yako.
Ni kweli. Ya, ni hasara sana kwa sababu wanapita alafu ule muda ambao wewe umefunga, mangi pale na duka lake amefanya biashara yake iwe rasmi, kwa hiyo yeye anajichukulia wateja.
Kwa sababu unafunga TRA wanapita, mwenzako anapata. Kabisa. Yeah.
Yeah, sasa nadhani hata jipange wetu wa leo ana mengi ya kushare na sisi juu ya swala zima la kurasimisha biashara.
Rasimisha biashara.
Sasa tuende tukasikie kutoka kwake.
Fema Radio Show, sauti yako.
Asante studio. Niko Gangilonga nikihojiana na mjasiriamali wa bidhaa ya kilimo ambaye atatuelimisha juu ya uzoefu wake wa kuhusu usajili na ulipaji kodi. Karibu sana.
Kwa jina anaitwa Francis John Masao, nahusika na ujasiriamali wa kufuga nyuki, yani product zitokanazo na nyuki, asali na bidhaa nyingine. Tupo tunapatikana Gangilonga, tunafahamika kwa jina la Tejo Honey, ndo jina letu la biashara. Na
Ni njia gani ulitumia katika kusajili biashara yako TRA?
njia ambayo nilifuata kusajili biashara yangu TRA, kwanza nilifika TRA kuweza kupata TIN number, ambayo hiyo TIN number ndo iliweza kunisababisha mimi kuonekana kama mlipa kodi, ambao nilitoka hapo nikaenda manispaa kupata leseni ya biashara. Baada ya kupata leseni ya biashara, basi wakanirudisha tena TRA ili niweze kupata, wanasema kupata zile takwimu mimi za kulipia nini kodi.
Unazungumziaje utaratibu wanaotumia TRA katika kuwasajili wajasiriamali kuweza kupata leseni?
Utaratibu wanaotumia TRA naomba niongelee kwa pande mbili. Upande wa kwanza ni mzuri kwamba inasababisha inawafanya wale watu kufuata mtiririko ambao utamsaidia kila mtu takwimu yake ili iwepo. Lakini kwa upande mwingine utaratibu huu unachukua muda mrefu na unamfanya mfanyabiashara mwingine akate tamaa. Lakini kwa upande kwa majumuisho ni utaratibu mzuri ambao unamsaidia bwana mfanyabiashara aweze kufanikisha malengo yake kwa ambaye mwenye elimu lakini kuhusu ulipaji wa kodi.
Leseni uliyopata inakusaidia nini katika ukuaji wa bidhaa zako?
Leseni niliyoipata inanisaidia kwa mambo mengi. Mojawapo kwanza inanifanya najiamini wakati wa kufanya biashara yangu kwamba sintabugudhiwa na mtu yoyote. Lakini pili, leseni hii inanisaidia sana kwenye kupata mikopo pale ninapohitaji mkopo kwa ajili ya kukuza mtaji wa biashara yangu. Lakini leseni hii pia inanisaidia pale ninapotaka kupata mahitaji mengine ya biashara yangu kama TBS, TFDA na ni barcodes. Zote hizi zinahitaji leseni ya biashara yangu ili niweze kufanikiwa kupata vitu vile na kujiaminisha katika soko.
Bila shaka kuna ushindani wa kibiashara kwa wale ambao hawakujisajili na wale ambao mmejisajili. Unaelezeaje tofauti ulioiona?
Kama nilivyoongea hapo mwanzoni kwamba unavyokuwa umejisajili katika leseni ya biashara inakuongezea kutobuguziwa. Kwa hiyo unavyokuwa katika soko tofauti na yule mtu ambaye hajajisajili, kidogo kwake inakuwa ngumu, kwa sababu unakuta muda mwingine anafunga duka kuogopa wanavyokuja kumbugdhi. Kwa hiyo mimi inanifanya nakuwa natulia sokoni na kujiamini na kuendelea kutengeneza soko na kulikuza ili niendelee kutanua kiwango changu cha biashara.
Wajasiriamali wengi hawakujisajili kwa sababu mbalimbali na huenda unazitambua, unaweza kuzielezea?
Kama mwanzoni nilivyoongea, moja ya kitu kinachomfanya wanafanya biashara wengine washindwe kujisajili, inachukua muda mrefu. Tunasema Inahitaji mambo mengi ambao unakuta hata yule mfanyabiashara wa hali ya chini kabisa anashindwa kuyafanya. Lakini pia gharama, kuna gharama nyingine zinamfanya yule mtu, kama mtu anataka kuanzisha shughuli yake leo, anakuwa anashindwa kwa sababu ya gharama zinazotokana na kusajili leseni. Lakini wakiangalia utaratibu ambao wanaweza wakastandardize, hata yule mtu anayetaka kuanzisha kiwanda kile kidogo akaweza kusajili biashara yake. Lakini kingine ninachoweza kuzungumzia ni kwamba elimu haijafika kwa watu wengi na umuhimu wa kusajili biashara zao.
Na pia kuna changamoto gani ulizozipitia katika kusajili biashara yako?
Kama mwanzoni nilivyosema, changamoto kubwa ambayo niliipitia ni ule muda ambao, kwa sababu watu wengi tunaangalia tu fedha, lakini kuna kitu kingine ambacho tuangalie, muda unaotumia kwa ajili ya kusajili biashara yako. Muda ni kitu muhimu sana kuliko hata fedha.
Na nini ushauri wako kwa wajasiriamali ambao hawakusajili biashara zao?
Cha kwanza naweza nikawashauri watu ambao hawajasajili biashara zao wasajili, kwa sababu leseni ya biashara inasaidia vitu vingi sana. Kama nilivyoongea, unaweza kupata mkopo. Ukitaka mkopo lazima uwe na leseni ya biashara. Ukitaka upate TFDA kwa ajili ya biashara yako lazima uwe na leseni ya biashara. Kwa hiyo wasiogope gharama, kwa sababu unapopata vitu kama hivyo vinakupa confidence ya wewe kufanya biashara yako kwa uaminifu na kwa ujasiri zaidi.
Naam, huyo alikuwa mjasiriamali wetu wa leo na bila shaka tumejifunza mengi kutoka kwake. Nikiripoti kutoka hapa Gangilonga, mimi ni Dorin Lumato wa Fema Radio Show.
Oh yes, ni Fema Radio Show hewani, mwendo mdundo kama kawaida. Na sasa umetoka kumsikiliza mjasiriamali katika Jipange ambaye ametupatia uzoefu wake katika zoezi zima la kusajili biashara. Kama ulivyosikia, yeye na wenzake wanajishughulisha na uuzaji wa asali. Wako vizuri ya.
Noma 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 sana, maana ametupeleka hatua kwa hatua mpaka unasikia raha.
Yeah. Ndio.
Maana ametukamilishia kila kitu.
Yeah, kila kitu ya. Na kikubwa ni kwamba changamoto zipo, lakini changamoto sio kitu ambacho kitakufanya usitimize jukumu hili muhimu.
Kabisa kabisa, changamoto zipo kila mahali, lakini changamoto hizi sio kisingizio cha wewe kukwepa kusajili biashara yako, kwa sababu faida ni kubwa, na kibaya zaidi ukikwepa utapata changamoto zaidi ambazo zinaweza kapelekea biashara yako kufa.
Ya, ni kweli kabisa. Na sasa hivi ngoja tukasikilize Bwana Ishi ametuandalia nini katika hili. Huwa na ujumbe wake kama kawaida, au sio bana?
Na Anko Mapunda.
Yeah, na kama punda.
Haya bana, tumsikilize mzee Isha anayetupa kuishi.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja. This is who we are.
Hivi huyu mjomba wangu Anko Mapunda huyu naye mjua mimi ana matatizo gani? Kila nikimkumbusha anko, sajili biashara yako, ahadi nyingi, kesho kesho. Hivi anafikiri hiyo biashara yake ikifungwa atakuwa mgeni wa nani? Maisha yake atayaendeshaje? Familia yake itaishi vipi? Na asitegemee kwamba akija kwangu nitampa msaada. Sitampa msaada wowote. Na anajua kabisa kwamba mimi mjomba wake nina pressure, na pressure yangu ninaijua mimi mwenyewe. Ina tabia ya kupanda mpaka usawa wa mawingu, halafu inajikusanya na kushuka. Ikishashuka inamwagika, ikimwagika inajikusanya, inapanda tena. Hivi anataka kuniua au vipi? Mbona simuelewi? Ngoja nimwendee hewani nijue mpango wake ni upi. Ehe, simu inaita. Ehe, inaita. Halo mjomba, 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 mjomba Mapunda, unanipa presha mjomba, vipi? Hebu niambie kwanza, ule mpango wa kusajili biashara yako umefikia wapi? Unasema uko kwenye foleni ya usajili? Aha, sasa hapo umenifurahisha. Sasa sikiliza, hebu toka kwenye foleni, sogea pembeni kidogo tunong'one. Ehe. Sasa anko, sikiliza anko, kwanza hongera sana. Hiyo hatua uliochukua ni hatua nzuri sana, sikutegemea. Mambo si ndio hayo bwana? Sasa ulitegemea wewe ungefanya biashara ya ujanja ujanja kama panya au digidigi mpaka lini? Hiyo hatua uliochukua ndio nzuri. Sasa utafanya biashara kwa uhuru, na hata ukitaka kuchukua mkopo wa kukuza mtaji wako unaweza kupata, kwa sababu tayari umeshajisajili, unatambulika. Nakwambia umenifurahisha sana. Endelea na mchakato huo huo. Tena nakwambia na utakuwa mlipa kodi mzuri sana. Kwa maendeleo yako, maendeleo ya familia yako na kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla. Naongea sana. Haya anko, rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari. Hakikisha unakamilisha usajili Leo hii hakuna longolongo, sawa sawa? Hey!
Fema Radio Show. Sauti yako.
Bado tupo na wewe mpaka tamati ya kipindi hiki, maana tumetoka kumsikiliza Bwana Ishi akiwa na Ankoli.
Yep. Kalimapunda.
Ankali.
Kila siku wanasumbuana. Unajua Bwana Ishi ni sehemu ya burudani ambayo tunakupatia katika kila kipindi, lakini ndani yake huwa kuna ujumbe mkubwa sana ukisikiliza kwa umakini.
Kabisa.
Yeah, ni zaidi tu ya kuwa ni kituko.
Hakika sana. Ya, kwa sababu ukiusikiza kwa makini utapata nini ambacho tunatakiwa ukipate.
Yes.
Nikukumbushe tu kwamba msimu huu wa 9 tumejikita zaidi kwenye mada inayohusiana na kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Na leo basi tumeongelea mambo muhimu juu ya urasimishaji wa biashara yako.
Yep. Yes, na hata kama labda haukuwa nasi kuanzia mwanzo, bado hujakosa kivile, bado mambo mengi sana yanakuja. Na sasa ndio kwanza tunaenda kumsikiliza mtaalamu katika jembe.
Asante sana studio. Leo hii nipo ofisi ya manispaa ya Iringa, kitengo cha biashara, nikihojiana na afisa biashara ambaye atajitambulisha. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Thabit Muba, afisa biashara kutoka ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Iringa.
Tukizungumzia leseni ya biashara kwa wajasiriamali tunamaanisha nini?
Leseni ya biashara ni kibali maalum kutokana na sheria ya leseni ya biashara ambayo ninamruhusu mfanyabiashara kufanya biashara katika eneo fulani, na hiyo leseni ya biashara hutolewa kutokana na aina ya biashara, pia na malipo yanatofautiana kutokana na biashara hiyo iko aina gani, na pia kila biashara ina utaratibu wake kupata leseni. Mfano, mtu ambaye ana duka la rejareja na mtu ambaye ana duka la dawa. Mfano, mtu wa duka la dawa lazima tupate kibali kutoka kwa mfamasia kwamba yeye anaruhusiwa kitaalamu, anaruhusiwa kufanya biashara duka la dawa. Ila kwa mtu ambaye maduka ya rejareja, kifano kuuza mahitaji ya nyumbani, atafuata tu leseni kwa utaratibu ambao tutampa na vigezo ambao tutavifuata.
Ni utaratibu gani unatumika kwa mjasiriamali kupata leseni ya biashara?
Utaratibu ambao unatumika ambao tunautumia kuwapa wajasiriamali wafanya biashara leseni, kwanza kila mtu yoyote, mfanyabiashara yoyote ambaye anataka awe na leseni lazima awe na TIN number. Hiyo ndio itatuwezesha sisi kumtambua kama mfanyabiashara. Pia awe na tax clearance ambayo hiyo sisi ndio itatusaidia kumpa leseni.
Kuna leseni aina ngapi katika shughuli za biashara na ni nini utaratibu wa kuzipata?
Leseni, aina ya leseni ni moja, ila tunatofautiana kutokana na viwango. Kifano, kila sekta au tuseme kwamba kila shughuli ina leseni yake. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya biashara labda kuuza samaki ana leseni yake, itatofautiana na gharama. Mtu ambaye anauza mazao ana leseni yake ambayo tunazungumzia leseni ya nafaka. Mtu ambaye ana ukandarasi kuna kiwango chake. Kwa hiyo kila aina ya shughuli ambayo ina sifa kupata leseni atapewa leseni bila kuzingatia kwamba aina gani ya biashara. Kwa hiyo tunaangalia kwamba je, mfano mtu ambaye anahusika na stationery ana leseni yake, mtu ambaye ana labda anahusika na mambo ya ushonaji ana leseni yake, mtu ambaye anahusika na usafirishaji, shughuli za usafirishaji ana leseni yake, vituo vya mafuta vina leseni yake. Kwa hiyo kila aina ya biashara ambayo sisi tukitathmini na tukajua kwamba hii ina vigezo, imefuata vigezo vyote vya kupata leseni, huwa tunaipa leseni.
Ili mjasiriamali aweze kupanda kutoka hatua moja kwenda nyingine katika biashara, ni njia gani anatakiwa kutumia?
Mjasiriamali ambaye anatakiwa biashara, yeye mwenyewe ndo atachagua kwamba aina gani ya biashara. Kwa hiyo kupanda inategemea mjasiriamali ana malengo gani. Mfano mtu ambaye anaweza akawa na kiosk, kaduka kidogo cha rejareja, anaweza akatumia mwenyewe mbinu mbalimbali ambazo anaweza akachukua mkopo akaongeza kwa duka la jumla, au akaamua kubadilisha aina ya biashara kutokana na yeye na mtaji wake unavyomruhusu.
Leseni ya biashara hudumu kwa muda gani na unafanyaje kuweza kuendelea kutumia?
Leseni ya biashara inadumu kwa mwaka mzima. Kuna aina za biashara zinaisha kutokana na mwaka wa fedha. Hii kunaonyesha mwaka wa fedha za biashara ambazo endelevu zina muda mrefu, kwa sababu tulipata mabadiliko ya sheria ya leseni. Leseni zote ambazo zilianza kutumika kabla mwaka 2013, mfanyabiashara ambaye amekuja kurenew leseni yake itaisha kutokana na mwaka wa fedha. Pia kwa wale ambao kuanzia mwaka 2014 wale ambao leseni zao ni mpya zitaisha kutokana na tarehe ya lokata. Pia tuna mfumo ambao sasa hivi tumeletewa ambao unatusaidia sisi kutoa leseni, ambao una utaratibu wake ambao mfanyabiashara akilipia, kama biashara yake ni mpya itadumu kwa siku zile zile za mwaka mzima, ambayo hiyo leseni yake itatoka katika mfumo, bili yake itaandaliwa katika mfumo, ambao mfumo unaturahisishia sana kutambua kwamba wafanyabiashara gani ambapo yupi amelipia na yupi hajalipia.
Ili mjasiriamali aweze kuwa na kigezo cha kupata leseni, anatakiwa awe katika kiwango gani cha biashara?
Hapo sisi tunaangalia kwamba mfanyabiashara anatakiwa awe na vitu maalum, kwa mfano amekodi eneo, ana chumba maalum ambao kitapewa leseni. Pia tunaangalia kama kuna baadhi ya shughuli ambazo hatuwezi sisi tukampa leseni, kwa mfano kama mtu ambaye anauza chipsi, hawa wa machinga dogo dogo, lakini wale wote ambao walikuwa katika sekta maalum ambao wao wana TIN number, sisi wakija tunawapa leseni za biashara.
Kuna malalamiko mengi ya kimfumo ambayo hutolewa na wajasiriamali juu ya upatikanaji wa leseni. Hili unalizungumziaje?
Kwa kusema kwamba kuna changamoto katika mfumo, sisi tuna mfumo tunautumia. Huo mfumo hauna changamoto yoyote, isipokuwa tu labda wafanyabiashara wajasiriamali bado hawajauelewa mfumo na malengo gani. Lakini kwa njia ni rahisi sana ambao unarahisisha mno kupata leseni. Pia muda mwingine uelewa mdogo kwa wafanyabiashara, baadhi wanaweza wasielewe nini mfumo, lakini kwa mfano kama sisi hapa manispaa, mtu akikamilisha vitu vyote ndani ya siku moja anaondoka na leseni yake.
Neno lako la mwisho kuhusu umuhimu wa kuwa na leseni ya biashara.
Leseni ni jambo la muhimu sana, ndio kibali cha kwanza cha kisheria ambacho kinamruhusu mfanyabiashara afanye biashara. Sisi tunachozungumzia hapa, tuna lengo kubwa la leseni, kwamba lengo la leseni linamfanya mtu awe huru katika kufanya biashara, na pia tuna wafanyabiashara wanatakiwa wawe na leseni. Leseni ina faida kubwa tatu ambazo zinamfanya mtu awe akiwa na leseni anakuwa huru. Cha kwanza ni kutii mamlaka. Bila kuwa na leseni huwezi kufanya biashara yako kuwa huru, na njia moja wapo ya kuisajili biashara yako kutambulika kiserikali. Umuhimu wa pili, kuna baadhi ya wafanyabiashara wanataka kuchukua tenda, lazima uwe na leseni. Hiyo ndio itamuonyesha kwamba huyu ni mfanyabiashara halali. Pia wafanyabiashara wengi wanatumia, hakuna benki au taasisi yote ya fedha ambayo inaweza ikampa mfanyabiashara mkopo pasipokuwa na leseni. Kwa wito wetu ni jambo la muhimu sana kwa kila mfanyabiashara kupata leseni. Leseni ina umuhimu kwa wao na pia hata sisi kimfano halmashauri ni chanzo cha mapato, na mapato hayo yanapatikana, yakishapatikana ndio yanasababisha maendeleo ndani ya manispaa yetu. Kwa hiyo tunawashauri wafanyabiashara wafanye hima, wale ambao hawajachukua leseni basi wawe na leseni, ndio kitu ambacho kitamfanya kuwa huru katika biashara yake.
Nikiripoti kutoka ofisi ya manispaa ya Iringa, mimi ni John Munuka wa Fema Radio Show, kwako studio.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja. This is who we are. Show ya kiganja.
Da Isa, elimu juu ya urasimishaji wa biashara imetoa uzito wa nguvu na mtaalamu wetu ambaye ni Jembe.
Ya uzito mkubwa kama tani hivi hapo ukiangalia.
Tani ngapi?
Tani hata buku.
Basi mpenzi msikilizaji, kama bado hujarasimisha biashara yako, basi fanya hivyo chap.
Ya, na uzuri kwamba leo ni Jumapili, kwa hiyo kesho ni Jumatatu.
Mapema.
Unaianza wiki vizuri kabisa ya mapema.
Na amke mapema
Ya, unaamka mapema unaenda kufuatilia mchakato mzima. Hakuna shida, ndo hivyo ukitimiza unafanya biashara kwa kujiamini zaidi.
na kwa uhakika.
Ya, sasa tunaenda kupata break ya muziki alafu tunarudi.
Mziki leo unatoka wapi?
Aslay anatamba.
Aslay anasema nini? Anatamba na kitu gani?
Ndio usikilize.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja. This is who we are. Show ya kiganja.
SHIRKO.
Natamba, natamba, ah. Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako, sura yako ya upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole najivunia. Oh, tupeane mapenzi iwachome, na kama namba waisome, hata tukigombana wasione, washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri wakutane wawili wanaopendana, sizidishe washauri, watasababisha tuje kugombana. Ae. Angalia shepu kawe masepetu, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele, nauza dagaa ili ninunue motoka nikuridhishe, unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapani sikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa, oh, tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa. Oh, tuaminie mama, wanaona umenipa dawa. Oh, wanaongea sana, chunga usije kuota mbawa. Oh, ukana cha dailema nacheka Kiingereza maana nacheza ya watu natupia mbali jamani, Penzi litafika mbali, kwa kweli hamtoweza, maana nacheza ya watu natupia mbali. Basi baby nikumbatie mama, angalia shepu kumbatie, kawe masepetu, angalia jicho mama, Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele milele.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Safi kabisa. Baada ya kusikiliza burudani ya muziki kutoka kwa Aslay akituambia anatamba, na wakati huo sijui anakitambia kipi, ni wakati wa kumtazama mshindi wetu wa swali la wiki iliyopita ambalo lilikuwa linasema ni namna gani mjasiriamali anaweza kutambua fursa za kusambaza na kuuza bidhaa kwa urahisi katika eneo lake. Narudia tena, ni namna gani mjasiriamali anaweza kutambua fursa za kusambaza na kuuza bidhaa kwa urahisi katika eneo lake? Tumepata meseji nyingi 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 sana, lakini hapa nitasoma chache tu. Na ya kwanza inatoka kwake Deo Ragita kutoka Musoma. Yeye anasema cha kwanza ni kutokuweka kumbukumbu means mapato na matumizi. Pili, kutowajua wateja wake wanataka nini zaidi. Cha tatu, kutokuwa mkweli na mwaminifu. Hiyo ni meseji ya kwanza. Meseji yetu ya pili inasema cha kwanza ni kushindwa kubalance matumizi au mahitaji yake binafsi kulingana na mtaji wake unavyolingana. Cha pili, kupatwa na changamoto mbalimbali za kimaisha na kufanya mjasiriamali kushindwa kusimamia mtaji wake hadi kumlazimu kutumia mtaji wake, hivyo kujikuta anatumia mtaji alionao hadi kuisha. Tatu, kujihusisha na matumizi ambayo sio muhimu, hatimaye kujikuta anashindwa kusimamia mtaji wake. Anaitwa Edgar Nshikanabo kutoka Bukoba, Tanzania. Na meseji yetu ya mwisho inatoka kwake Green James wa Dovya. Yeye anasema vitu vinavyofanya mjasiriamali ashindwe kusimamia mtaji wake ni kama vile uelewa mdogo juu ya biashara anayotaka kuifanya, kutokuwa mnyumbulifu katika kupokea ushauri, kutokupenda kuomba ushauri juu ya matumizi stahiki ya mtaji alionao, kutokuwa na tabia ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu uwekezaji katika mambo ya biashara na namna ya kuviendesha, na mwisho kabisa kutokuwa na tabia ya kufuatilia matumizi sahihi ya mtaji wake kulingana na malengo aliyojiwekea kwa muda fulani ili aweze kufikia thamani. Na mshindi wetu wa leo ni Green James Wadovia. Tutawasiliana na wewe ili kujua jinsi gani tutakavyokupatia zawadi yako.
Na swali la wiki hii linataka utueleze umuhimu wa kulipa kodi.
Hapo hivyo tu basi.
Hivyo tu, ni rahisi kabisa.
Tubadilishe bana.
Hapana, hivyo hivyo.
Alafu na zawadi inabaki ile taa ya sola.
Ile ile taa ya sola.
Bana.
Yeah, sasa kama unataka kuwa mshindi, kama kawaida, tutumie majibu yako kupitia njia yetu ile ile. Unaanza na neno radio, unaandika majibu yako, kisha unatuma kwenda namba 0753 003 001.
001
Yeah, lakini unapojibu usisahau kuandika majina yako pamoja na sehemu unapotoka, kwa sababu kidogo inakuwa changamoto kama hujafanya hivyo.
ili kumpata mshindi wetu kiurahisi.
Yeah, ili kama ni wewe umeshinda basi tukutangaze kuwa mshindi upate stake yako.
Okay.
Yeah.
Na hapo hapo basi usiache kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii au kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, ambapo kote huko tunapatikana kama Femina Hip.
Ndio. Yeah. Yeah, hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kushow love. Unaweza kulike, kufollow na kushare post zetu ili washikaji nao wazipate. Muda wa kusign out ndio huu hapa.
Unasema tunaenda wapi?
Naondoka.
Mimi nabaki.
Awe baki tu. Mimi ninachokifanya natoa shukrani kwa Femina Hip, Best Dialogue pamoja na Fema Clubbers wote ambao wametusaidia katika swala la kuripoti.
Nakaa.
Bila ya kumsahau mtayarishaji wetu Majuka Ololkeri. Mimi naitwa Isa aka Mnazi.
Nenda.
Bye.
Mimi na chuo nabaki.
Baki, bye.
Aya, bye.